Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, hapa ni manispaa ya Morogoro mjini ambapo tumetembelea tawi la Young Africans, tawi la Mawenzi sokoni, ambapo leo hii klabu ya soka Young Africans kupitia kwa mashabiki wake wameamua kufanya sherehe maalum ya kuadhimisha mafanikio ya klabu yao kwa kucheza hatua ya robo fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Na ninayekuletea yote haya mimi ni Johnson James na hii ni Mwananchi Digital kutoka Morogoro.
Mimi naitwa Saidi Kibukila, makamu mwenyekiti wa tawi la Yanga Mawenzi. Leo tuko hapa kusherehekea ushindi wa jana kuwafunga Belouizdad bao 4-0. Kwa hiyo wanachama pamoja na viongozi kwa ujumla wetu tumeona tuweze kukutana hapa na kusherehekea ushindi huu. Ni kawaida yetu, lakini wa leo umekuwa kipekee kwa sababu kwanza tunaingia robo finali bado tukiwa na mechi moja mkononi. Na nina imani tuko kwa Cairo tutafanya kweli tu kwa sababu Yanga tumeenea. Wachezaji kwa ujumla walikuwa vizuri tu, pamoja na timu tulizocheza nayo ni ngumu kwa sababu mechi ya kwanza ilitufunga kule 3-0, na tulipokuja huku na sisi tukawa na ghadhabu nao wale kwamba walichotufanya kwao na sisi tuwafanyia hapa kwetu, na sio kama kwao tuzidishe kama walivyotufanya kule kwao. Na matokeo kama ulivyoona waandishi wa habari kwamba wamepigwa 4G. Na vinywaji baridi, bia na kuna nyama choma hapa kama unavyoona kule pembeni. Kwa wanachama na wanayanga wote nchini Tanzania, tuishike timu yetu. Tuna wachezaji wazuri, tuna viongozi wazuri. Kwa hiyo cha kufanya tuletewe furaha muda wote. Hii furaha ya jana isiwe ndio mwisho, bado tuendelee, na kama Mwenyezi Mungu atatujalia tuweze kuchukua hii kombe. Kwa sababu nasema hivyo, si mara ya kwanza Yanga kuingia finali katika mechi za kugombea vikombe hapa Afrika. Mwaka jana nafikiri waandishi wa habari mnakumbuka tuliingia finali na US Alger wa kule ni Algeria, na matokeo mliyaona, tumeshindwa kwa magoli ya ugenini tu. Kwa hiyo na hii sasa hivi tuko kwenye hii Champions League, mabingwa Afrika. Nina imani tumeshaingia robo finali, kwenda vizuri, kwenda nusu finali, tufike na finali. Na ikiwezekana tuchukue kombe, tumletee Mama Samia Suluhu Hassan, tumpelekee Kizimkazi kule.
Yanga inafika fainali na kuchukua kombe kwa uchezaji wa jana tu, ile balaa.
Uogopi labda timu kubwa kama
Siogopi chochote, yani tukiwa wa kwanza au wa pili, atakayekuja yeyote wa kwetu.
Naam, mzee Kenyatta.
Ndio. Kilinipa kiburi jinsi ninavyofunga watu 5, 6, 4. Ile jana ilikuwa mpaka 7, lakini tuwaonea huruma wale.
Mimi naitwa Mzee Linyata, Yanga damu.
Naam. Naam.
Yanga oye! Mimi nasema sasa hivi kwa Waarabu hawatatusumbua tena. Mwiko wa Waarabu jana ndio umekwisha kabisa, kwa sababu walikuwa wanatusumbua sana. Makolo kila siku, oh nyinyi hamfiki mbali, oh nyinyi na Waarabu ndio mnarudi. Sasa jana wameipata, timu imecheza vizuri, mpira mwingi, magoli mengi. Kwa hiyo tunashukuru sana, tushikamane, tuiombee timu yetu ifanye vizuri, turudi na kombe kwa mara ya kwanza.
Kwa zaidi ya miaka 25 Yanga haijafanya vizuri kwa maana kufika hatua robo finali, sasa imeingia. Wewe ni mtu mzima kidogo, nini unataka kuzungumza?
Mimi nasema cha maana zaidi ni kushikamana. Ya zamani tuyaache, kwa sababu mtoto anazaliwa na kukua. Sasa hivi Yanga imekuwa, ina wachezaji bora, viongozi wanajituma, viongozi wenyewe kwanza wamesoma, wanajua nini maana ya mchezo. Kwa hiyo mimi naomba sasa hivi yani tushikamane wote, tusianze kulaumu oh hivi hivi, tutafika mbali na kombe litakuja.
Jina naitwa Zawadi Mzungu. Yanga dam dam.
Okay, unatuambiaje pengine kuhusiana na matokeo ya jana ambayo
Matokeo ya jana yalikuwa mazuri sana. Yaani kasi walioanza nayo waendelee nayo, kwa sababu Waarabu walikuwa wanatusumbua sana. Kwa hiyo kuanzia sasa Waarabu hatuwaogopi na finali tutafika.
Kilichokufurahisha jana ni nini?
Kunifurahisha kwanza, kichwa nifurahisha sana yale ya magoli na ile kasi yao walikuwa wanaenda nayo, yani mwanzo mwisho. Hawakujani kiasi kwamba waliwachosha wale Waarabu. Wao wachokake kijana walichoka. Ile kasi waliokuwa nayo ni mwanzo mwisho. Kwa hiyo nilifurahi kiasi kwamba hata yani na mimi nifikia hatua na mimi nikamsupport rais wa Yanga na mimi nikalia pia. Kwa hiyo kwa kweli Yanga siami. Yanga oye!
Majina naitwa Ladislaus Josephat Mtema, ni mkazi wa Morogoro, tawi la Mawenzi. Matarajio yangu mimi au tuseme matarajio ya familia yangu tunapokaa kuzungumzia Yanga kwamba tunapenda Yanga ichukue kombe la Afrika ili kuleta matamanio hata ya vizazi vinavyokuja. Cha tofauti naona sasa hivi kutokana na viongozi ambao tunao kwamba wanaweka uwekezaji mkubwa katika klabu, especially klabu ya Yanga na klabu nyingine ambazo zinachukia. Kwa hiyo hiyo inafanya kwamba timu inazidi kwenda mbele zaidi, kwa sababu zamani tulikuwa tuchukua wachezaji kutoka mbali zaidi, lakini sasa hivi tunachukua wachezaji kutoka nchi nyingine mbali zaidi. Kwa hiyo inaleta changamoto sana. Umeona, ndio maana tunafika mbali. Napenda kuongea kwamba hao wawekezaji ambao tunao kwenye timu tuendelee kuwabeba, sawa? Na kingine ni ushauri uongozi kwamba tunapoijenga timu, especially nachukulia katika swala la mshambuliaji wetu Mayele, Fiston Kalala Mayele. Tulihangaika kama sisi Yanga Africa kupata striker mzuri, tukampata striker ambaye ni Mayele, lakini baadaye tukaja kumtoa. Tulipomtoa tunaangalia katika swala la ufungaji, mechi kama tano sita za nyuma tulipata tabu sana katika swala la ufungaji. Ina maana mpaka viungo wanakuja kutoka nyuma wanakuja fanya ni kufunga. Ina maana tunapoamua kuijenga timu, hata mtu mwingine akija kununua mchezaji kwa gharama yoyote, basi sisi kama klabu tuhakikishe yule mchezaji tunamlipa ile hela asiondoke ili kuendelea kujenga timu. Ina maana sio kwamba tunajenga timu afu baadaye tunakuja tunaibomoa timu. Inakuwa sio nzuri. Lengo zaidi ni kujenga timu, sio kubomoa. Sasa tumepata washambuliaji alafu tunawauza. Tunakuwa tunajenga au tunabomoa.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.